Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi darain amin. Naendelea na mlango wa jihadi, nasema katika mlango uliokuwa mrefu katika kitabu hichi cha Riyadhus Salihin. Mlango huu wa jihadi mrefu. Wa anhu, natokana Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ma min maklumin yuklamu fi sabilillahi, hakuna yeyote aliyejeruhiwa, hakuna mwenye kujeruhiwa, yuklamu fi sabilillahi, hujeruhiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani katika vita jihadi, illa isipokuwa jaa yaumal qiyama, atakuja siku ya kiyama mtu huyo, wa kalmuhu, na jeraha lake, yadmi, linatoa damu, allaunu launu damin, rangi yake ni rangi ya damu. Warihu, na harufu, rihu miskin, ni harufu ya miski. Damu ishakuwa imetoka tena na mwili, itakuwa inachukiza kwa mtu, naona uchafu, utaona inatoa harufu. Lakini hii ya huyu shahidi damu yake kajeruhiwa, hata kama hakufa shahidi, mfano kajeruhiwa tuna jihadi nini jeraha lake, hata kama hakufa shahidi, siku ya kiyama atakuja hivyo. Ndio mame maklumin, hakuna mwenye kujeruhiwa yoyote, yuklamu fi sabilillah, hujeruhiwa akatoa jeraha manake katika vita vya jihadi, illa isipokuwa jaa yaumul qiyama, atakuja siku ya kiyama, wa kalmuhu, na jeraha lake, yadmi, natoa damu, allaunu launu dami, rangi ni rangi ya damu ile jeraha lile, warihu, na harufu, rihu miski, ni harufu ya miski. Muttafaqun alayh. Tayeb, hadithi imekwisha hapo. Faida hadithi hii, fihi, ndani hadithi hii, adhimu fadli man yuklamu fi sabilillahi taala, ukubwa wa fadhila kwa yule ambaye alijeruhiwa katika vita vya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa annahu yub'athu yawm alqiyama, na kwamba hakika yeye atafufuliwa siku ya kiyama, wa jarhuhu, na jeraha lake, shahidun ala fadlihi, litakuwa lenye kumtolea ushahidi juu ya fadhila zake, ya kwamba yeye alikwenda kupigana vita vya jihadi hata kama hakuuawa. Mfano ile jeraha alilopata basi atakuta kama yule Abu Qatada yule katolewa jicho, sasa jicho limetolewa nje, kisha Mtume salama akalirudisha, nikawa jicho tena ndio lilikuwa lenye kuona kwa uzuri zaidi kuliko lile ambalo lilikuwa lijapatwa na majeraha. Pia toka jicho si maskhara, limerudishwa kwa muujiza tu basi ya Mtume sallam, lakini pia naye atakutana nayo hayo kama alikuwa hakufa shahidi, pia atayapata, kajeruhiwa yule. Au wengine hao kina Jaafar bin Abi Talib, yule kakatwa mkono wake wa kulia katika vita vya Muta, akishakatwa mkono wake wa kulia wa kushoto, akaikumbatia bendera, kisha kauawa, kafa shahidi. Yote hayo utakuja kuona mbele kwa ule shahidi ule, wale wakipigwa hawa katika vita huwa hasikii maumivu yale, Maumivu. Ndio maana watu wanasonga mbele tu. Lakini ukiambiwa sasa hivi ingia uwanjani, utatafuta njia huko upitie. Hatari kubwa. Hawa watu bwana wamepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wale wengine tena waliokuwa vibaya kama Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib radhiallahu anhu, yeye ndo kwa vibaya, kamkata kata, kampiga kwanza vitu vingi tu, mapanga, mikuki, mawe, mishare, kamchana, wakatoa ini lake. Mafahamu? Yote hiyo ni ile tamthili ilikuwa vibaya ambayo Uislamu mkataza. Sasa yote hayo watakuwa na fadhila kubwa kweli kweli, hatofanana kama na mwingine. Aitwa Sayyidu Shuhada, kawawa vibaya Sayyidina Hamza, na kina Sayyidina Hussein pia hivyo hivyo, wawawa kwa njia dhulma. Haya, watakuja siku ya Kiyama tutamtolea ushahidi huyo. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wa an Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, hadithi inatokana na Muadh bin Jabal, Mwenyezi Mungu amshushie radhi zake. Ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema man qatala fi sabilillah, mwenye kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika jihadi, min rajulin muslimin, kutokana na mtu aliyekuwa mwanamume Muislamu, kubainisha sio hiyo min bayania. Haya, akapigana fuwaqa naqatin, muda ambao wa kuweza kukama ngamia, nasema baina alhalbataini, baina makamo mawili. Sasa hapa kuna kauli kama la kwanza kama hivi, kamata ile chuchu kaikama ikakata maziwa ile, usharudia tena, sio? Kuna unasema hivyo. Kuna wengine wanasema baada ya kukama sasa hivi katulia, kisha kaja kama tena, ule muda uliingia kati baina makamo mawili ya maziwa, mtu mwenye kupigana basi kwa muda huo, wajabat lahu janna, imewajibikia pepo. Hii ni kuonesha kwamba fadhila kubwa za jihadi, muda mdogo kama huo pia mtu basi kathaminiwa pepo. Pia muda mdogo tu. Kwa sababu gani? Kaingia uwanjani kuuza nafsi yake, hakuna dhamana kwenye vita. Anaweza kaingiliwa akaona anasonga mbele, akapigwa kwa nyuma tu, basi shughuli ikamalizika hapo hapo. Waman juriha jarhan, na mwenye kujeruhiwa wakati wa jeraha, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na hii inasema kinat an qalili jihadi, muda mfupi mtu alipigana, sio kama muda mchache tu kupigana, basi pepo imemwajibikia. Alafu akasema manjuriha, mwenye kutua jeraha, jarhan, jeraha li fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika jihadi. Au nukiba nakbatan, hii nukiba maana akapatwa na jambo, ima akachopoka juu ya mnyama akaanguka akaumia, mfahamu kama alivyosema huko nukiba. Au silaha imemwangukia yeye mwenyewe, ima kaanguka juu ya mnyama, yakuja hivyo mtu kaanguka juu ya mnyama akapatwa na akaumia, au silaha imemgeukia yeye mwenyewe imemwingia, mfahamu, imempata silaha yeye, pengine anafitua mishare mara mageuka imempiga, au mishare tu au silaha yake yote inaweza kuwa mwenyewe mtu akajidhuru kwa silaha yake kwa bahati mbaya, basi mpaka hali kama hiyo basi ikimpata yote kataja hapo. Na wengine wanasema manukba ma yusibu al-insana min al-hawadith, yale yanompata mtu kutokana na ajali zinatokea hivi, lolote basi takalompata akaenda katika vita. Hajamalizika maneno, akasema au nukiba nakbatan, au akapatwa na jambo lolote la ajali katika Vile vita. Fa innaha tajiu yawm alqiyama, hakika hilo jambo hilo lompata, tajiu yawm alqiyama, litakuja siku ya kiyama, kaaghzara ma kanat. Kafu hiyo kafu zaida katika tafsiri haifanyi kazi, lakini katika kusoma inabidi uisome kafu zaida. Kwa hivyo vipi fa inna, hakika hilo jambo jeraha lompata hilo, kwa hilo hiyo nakba hiyo ajali yote ilompata hiyo, tajiu yawm alqiyama, itakuja siku ya kiyama, kaaghzara ma kanat, maana na wingi wa damu kutoka kuliko vile ilivyokuwa. Maana aghzara ma kanat, itakuja na wingi zaidi. Kama ilitoka na damu kidogo hapa, siku ya kiyama itakuwa ni damu nyingi. Yote nini? Kumtolea ushahidi ionekane fadhila zake. Ma kanat, kuliko vile ilivyokuwa mwanzo lile jeraha lile lilompata. Launuha az-za'faran, rangi yake itakuja kwa rangi ya zafarani. Rangi ya zafarani ni rangi nzuri, napendeza. Warihuha kalmiski, na harufu yake kama miski, haitakuwa kama harufu ya zafarani. Zafarani ina harufu nzuri, lakini miski ndio katika manukato yenye kunukia zaidi. Rangi kwa yako mwingine ingetajwa, lakini miski ndio aula kuliko manukato mengine. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, wamepokea watu wawili hao rahimahumullah. Waqala hadithun hasanun, sema hadithi hii ni hasan. Na ile ya mwanzo imepokea na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Kwa hiyo hizo ndio fadhila za watu wakipatwa na majeraha katika vita. Tayib. Anasema faida ya hadithi hii, fi fadhlu alqitali fi sabilillahi ta'ala. Hadithi hii inaonyesha fadhila za kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa adhimu ajri man juriha, na ukubwa wa ujira mtu ambaye amepatwa na majeraha katika vita. Mpaka ile silaha yake mwenyewe tukija kumpiga kwa bahati mbaya pia atapata malipo makubwa. Au nukiba, kama alivyosema vile, kapatwa ima kadondoka juu mnyama au silaha imemrudia mwenyewe, au taaradha liladha fi sabilillahi ta'ala, kaingia katika maudhi, amepata shida, amepata katika vile vita ya aina yoyote ile. Wa fi, na ndani hadithi hii, alhathu ala mujahadati al-a'da'i llahi azza wa jalla, inahimiza kupigana jihadi na maadui wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa tahammuli al-mashaqqati, na kuvumilia watu tabu, ila an likalimati llahi ta'ala jalla wa ala, hali ya kukiweka kilma kwa ajili ya kuweka kilma cha Mwenyezi Mungu tukufu juu, yani ni kalimatu tauhidi hii la ilaha illa Allah, iwe ndio iko juu inatukuka. Wa sauna lil ummati, na kwa sababu ya kuhifadhi umma, kupigana jihadi kwa sababu kuweka juu kilma cha Mwenyezi Mungu na hiyo la ilaha illallah, na kuhifadhi umma usije ukahidikishwa na makafiri. Kila wakati kuonesha kwamba Waislamu wana nguvu, wako juu, ndio inatakiwa kila mwaka inatakiwa jihadi ifanywe ili wa makafiri wakate tamaa tu waone do hatuna nguvu. Sasa hivi wapi wao ndio wanapiga Waislamu. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndio ajuaye. Hii jihadi kila mwaka inatakiwa ifanywe. Vile wakati wa Mtume sana tuseme labda ilikuwa ni wamepangiwa wale tu, mpaka sisi kila mwaka inatakiwa jihadi ishughulikiwe. Maana Abi Huraira radhiallahu anhu, hadithi kutoka Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema mara rajulu min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bishaybin fihi uyainatun min ma'in azbatun fa'ajabathu. Hadithi kutoka Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anasema alipita mtu min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam radhiallahu alaihim. Alipita wapi? Bishaibin, katika shaib. Shaibi ni katika njia hizi za majabalini kama tunavyosema kila siku. Fihi, ndani ya hiyo shaib, uyainatun min ma'in, kuna ainun. Hiyo ismu tasghiri ya ainun. Ainun ni chemchem. Asa ismu tasghiri kiji chemchem kidogo kipo hapo kwenye hiyo shibi, kikuta kichemchem kidogo.
Azbatun, tena min ma'in, inatokana na maji, azbatun, maji matamu, maji pepo, anasema maji pepo, maji matamu kianywa unasema maji mazuri yani. Faajabatu, basi akampendezesha yeye, kumfanya apende akae pale pale huyu mtu huyu, katika masahaba mtume anasema pale hapa pazuri na kuna maji kama haya, nafaa mtu kupiga kambi hapo. Faqala, akasema mwenyewe, law i'tazaltu an-nasa faqamtu fi hadha shibi, anasema lao mingi ngelewaepuka watu, kajitenga nao, ngawachina mbali watu, Faqamtu fi hadha shibi, nikafanya ukazi mimi katika hii shibi, kaja nikakaa hapa kimya na maji haya nayo tena tafuta kitu gani mimi? Maji ndio hai, wajanna min almai kulla shay'in hai, shapata maji haya hapa tena tafuta kitu gani? Watu zamani kitu kidogo kama hicho kishamtosheleza, hana tamaa, hana kutaka mambo makubwa. Lakini wasema walan af'ala hatta astadhina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sitofanya hivi mimi wacha watu ngaja nikajikalia hapa mpaka nikamtakia idhini Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fadhakara dhalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi akataja hilo kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Mtume akasema la taf'al, sifanye hivyo. Naona faida hiyo, enda kutaka kumtaka idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume akamwambia usifanye, akampa lilokuwa bora zaidi. Wakati kama huu tutakuwa nao sisi hivi ndio nafaa mtu ajitenge na watu, nenda kakae huko. Sasa hivi wewe huna namna, wewe ukitoka nyumbani usifanye masia, lazima tu utatizama, utaona utupu njiani, utasikia matusi, wewe mwenyewe pengine unaweza kuleta tatizo tu. Huu wakati uko nao sasa hivi, yani uchi nje nje sasa hivi hakuna junaha, hakuna junaha hata kidogo bwana. Sasa hivi Forodhani hapo kuanzia saa 6 mchana tena hoya hoya, wazungu weupe, wazungu weusi, wote wako wamejimwaga michangani Forodhani. Sasa basi salama tu ya Mungu basi, lakini madhambi yashapituka mpaka sasa hivi hapo, mtihani mkubwa tuko nao. Basi huyu kataka wakati huo ajitenge na watu, Mtume akamwambia usifanye hivyo. Fadhakara dhalika, Mtume la tafal, usifanye. Akamwambia fa inna muqama ahadikum, akamwambia haya kwa bora sasa. Fa inna muqama ahadikum, hii ni masdari mimi, hii muqama ay qiyamu ahadikum, yani kufanya kusimama mmoja wenu fi sabilillahi, katika njia Mwenyezi Mungu, qiyama kusimama, afdalu ni bora mno min salati, kuliko swala yake, fi baiti, nyumbani kwake, 70 aman, miaka 70. Sasa atakujitenga kakae kule kwenye shibi ile, sio akaona kwamba atakuwa faragha, yeye shari yake haitowapata watu, wale hatopata shari la watu, atasalimika, atakuwa peke yake yeye na Mungu wake, Mungu wake naye. Akaona ile ndio itakuwa barabara kwake, lakini akasema sifanyi mpaka nimtakie idhini Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, na yeye ndio alikuwa salama yake. Asa Mtume sallam akamwambia basi usifanye, bora ufanye kwenda kwenye jihadi ni jambo bora zaidi kuliko mtu kukaa nyumbani kwake akaa na swali, kashughulika na swali, yani na swala tu, sio kwamba labda anaswali mpaka vipindi vitano tu, yeye na swala naye 70 aman, tena miaka 70. Alafu akasema ala tuhibuna, je, hivi hampendi an yaghfira Allahu lakum, awasamehe Mwenyezi Mungu nyinyi, wa yudkhilakumul janna, na awaingize nyinyi peponi. Tazama mtume wake anahimiza watu kupigana jihadi. Alafu akasema ughzu fi sabilillahi, piganeni vita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Man qatala fi sabilillahi, yoyote alipigana katika njia ya Mwenyezi Mungu lakini Muislamu, fuwaqa naqatin, huo muda ambao baina makamo mawili ya kama maziwa yale, wajabat lahum janna, imemwajibikia pepo mtu huyo. Muda mchache kama watu akiingia kwenye vita, muda mchache kweli kweli akapigana vita, hata si wawe, pepo imemwajibikia. Na hii ni bishara kwamba atakufa Muislamu. Haiwezekani pepo imemwajibikia alafu afe si Muislamu, kwamba ni bishara atakufa Muislamu, ataingia peponi.
Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi, anasema hadithi hii ni hasan. Wal fuwaq, nini fuwaq? Ma baina alhalbataini, baina makamo mawili yale kama mnyama wale maziwa. Naam. Asi ala tuhibuna, hivi jamani hampendi? Kama kumraghibisha mtu, kumwambia kama mtu ambaye huji kwangu leo kaja ukala wewe, sema hii ala tuhibuna adatu ardhi, yani sema nini? Adatu ardhin. Maana kumtolea jambo mtu kama kumpendezesha, basi huji leo kala kwangu bwana, huji kwangu mimi nikakukirimu. Basi ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi nyinyi awasamehe Mwenyezi Mungu nyinyi, wa yudkhilakum janna, na awaingize nyinyi peponi. Ughzu fi sabilillah, basi piganeni vita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Anasema amru bil jihadi baada an harrada alayhi, hiyo ni amri ya kupigana jihadi baada kwa kwanza akahimiza kule, ala tuhibbu, kuhimiza bidhikri thawabi, kwa thawabu za kupigana jihadi. Alafu waarada lilibadi bidawati ilayhi, kisha kama kuwatajia waja kulingania kwa ile jihadi. Tayib, akasema wajabat lahu aljanna, imemwajibikia pepo. Fala budda min mautihi ala alislam, itakuwa hapana budi mtu huyo kufa katika Uislamu. Wadukhulihi laha, na kuingia kwake ndani ya pepo. Imma ma'a najina, ima ataingia peponi pamoja na wenye kuokoka, au walau baada hin, au japo baada ya muda, lakini peponi ataingia. Naam. Walfuwaq, nini fuwaq? Ma baina alhalbataini, muda ambao umekunjukia baina makamo mawili ya mnyama. Waqala Ibn Farisi fuwaq naqati rujul labani fi dhaliha baada alhabi, kurejea maziwa ndani ya ile kiwele kile cha maziwa, baada alhalbi, baada ya kukamwa. Kadhaa fi almisbah, vile vile imo katika misbah. Ndio maana fuwaq naqati rujul labani fi dhar'iha, hakika kama maziwa alafu yapo pale pengine yameshuka pale, kisha si atoe yale karudi kule kule kwenye kile kiwele. Lakini wengine wamesema ni muda baina kamo lile kama alafu kaja kakama tena. Naam, faida hadithi hii fihi anna thabata walmudawamata, anna thabati walmudawamati fi umuri jihadi afdalu, kwamba kudumu na kubaki katika mambo ya jihadi ni bora, wa khairun min alibadati, na kwamba ni bora mno kuliko ibada fil uzla, ambayo ibada mtu anaifanya wakati wa kujitenga, kujiweka mbali na watu, ndo al-uzla. Wa fihi, na ndani hadithi hii, anna ghufrana dhunubi, kwamba kusamehewa kwa madhambi, wastihqaq aljannati, na kuthibiti kwa pepo, yatimu aburu jihadi, inatimu kwa kupita mtu kwenye jihadi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu jalla wa ala, wa mutammimatihi, na yale yenye kutimiza ile jihadi. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa anhu, inatokana naye huyo huyo aliyopokea Hadithi ya nyuma. Nani? Abi Huraira radhiyallahu anhu. Qala, amesema, qila ya Rasulullah, palisema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma ya'dilu aljihada fi sabilillahi, jambo gani linalingana na jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu katika fadhila? Naam. Ay yusawihi wa yumathiluhu, nalingana na linafanana jambo kama hilo na uzito wa jihadi, kuna jambo gani? Kuna mtu kauliza kwa Mtume salama, qal, Mtume salama akasema la tastati'unahu, hamwezi hilo jambo hilo. Faadu alayhi, wakarudia kumwambia tena marataini, kwa mara ya pili, mara mbili au thalathan, au amesema mara tatu. Kullu dhalika yaqulu la tastati'unahu, kila akiuliza akisema hivyo, jambo gani mnalingana na jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume sana akasema la tastati'unahu, hamliwezi. Akarejea mara pili, mara tatu, kullu dhalika yaqulu la tastati'unahu. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallam, mathalul mujahidi fi sabilillahi, mfano so anataka kumlinganisha mtu mpigana jihadi na amali gani labda itakuwa iko sawa. Akaambia hivi sasa, mathalul mujahidi fi sabilillahi, mfano wa mwenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali saimil qaimil qaniti biayati llahi la yafturu min salatin wala siyamin hatta yarjia almujahidu fi sabilillahi. Hai, angalia mambo. Mathalul mujahidi, mfano mwenye kupigana jihadi fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, anapigana jihadi kwa ajili ya ilahi kalimatillah, kama tulivyosoma nyuma, kilima cha Mwenyezi Mungu pia juu, nayo ni la ilaha illallah. Basi mfano wake kama thali saimi, kama mfano mwenye kufunga, alqaim, hiyo ni sifa, huyo huyo mwenye kufunga pia, alafu alqaim, ay mwenye kusimama usiku, alqaniti, huyo huyo mwenye kufunga ndio huyo mwenye kusimama tena, alqaniti mwenye khushu, sawa. Almutii maana yake mwenye kutii, kumtii Mwenyezi Mungu. Alqaniti maana yake almutii biayati llahi, anazitii amri aya za Mwenyezi Mungu, sawa. Naam, anasoma aya za Mwenyezi Mungu. La yafturu min salatin, hachoki na ile swala, wala siyamin, hachoki na kufunga, siku zote anafunga jamaa, na time zote, muda mwingi sana yeye anaswali tu, hachoki. La yafturu min salati, hachoki na kuswali, wala siyamin, wala kufunga, hata yarji almujahidu fi sabilillah, mpaka rejea yule jamaa la kwenda kwenye jihadi kule. Hapa mbali italingana na yule mwenye jihadi. Jamaa wanatoka anaanza kupigana jihadi, wewe hapo umesimama unaswali na kila siku unafunga. Basi akamwambia hivyo, mathalu mujahidi fi sabilillah kamathali saimi alqaimi alqaniti bi ayati llah, mfano mwenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano mtu mwenye kufunga, huyo huyo akawa ni mwenye kusimama akaswali kucha, alqaniti akawa mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, bi ayati llah, anazitii amri za Mwenyezi Mungu, la yaftur min salati wala siyamin, hapumziki, hachoki, manake hachoki na kuswali na kufunga, hata yaji almujahidu fi sabil, mpaka rejea yule mujahid katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kakaa wiki kule na yeye wiki siku zote anafunga, hakuna kufungua, zote yeye anaswali tu, na zile aya za Mwenyezi Mungu anazifuata, anatii amri ya Mwenyezi Mungu, iliyoamrisha anafuata, iliyokataza anakomeka, anajiepusha na makatazo mpaka arudi yule mujahidi. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu Muslim, na hii lafdhi tuliyosoma hii ukienda kwenye Sahih Muslim utakuta hivi. Na Bukhari anayo, lakini itakuwa imetofautiana kidogo. Wa fi riwayati Bukhari, sasa riwaya Imam Bukhari inasema hivi rahimahumullah, anna rajulan, hakika mtu, qala ya Rasulullah, amesema kumwambia Mtume Mwenyezi Mungu, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, dullani, nijulishe mimi, ala amalin, juu ya amali, yaadilu aljihada, inalingana na jihadi, iko sawa sawa na jihadi fadhila zake. Qal, Mtume sana amesema, la ajiduhu, hiyo amali mimi siipati, nilinganishe nifananishe na jihadi sipati. Thumma qal, kisha akasema Mtume sallam, hal tastatiu idha kharaja almujahidu, anamwambia jamaa, Je, unaweza atakapotoka mwenye kupigana jihadi, unaweza nini? Antadkhula masjidaka, kuingia katika mswala wako, sio msikitini tu, kwenye mswala tu makusudiwa. Sawa, uingie katika mswala wako. Wala taftura, na ukawa huchoki kupumzika. Watasuma, na ukawa unafunga. Wala tuftiru, wala ufungui, kila siku unafunga. Magharibi ukifika utafutari, sio kama utafunga siku zote usiku na mchana, lakini siku zote ufunge. Faqala, yule mtu akajibu, waman yastati'u dhalika? Sasa anaweza tena mambo hayo. Ambaye sasa basi mbona unauliza maneno mazito mazito naye? Sasa weka hapo jawabu naye anaweza mambo hayo. Tazama, hao ndio vidume, kama kuweza waweze wao watu wao. Anasema nani anaweza habari hizi? Haya. Kwa hivyo jihadi imekalia juu kifadhila, na fadhila kubwa sana, sababu mtu anauza nafsi yake. Fahamu ile ndio kubwa ile, kwamba mtu anauza nafsi yake, hajui atarudi hatarudi, ana watoto wake huko na familia yake, pengine ndiyo nguzo yeye, na kakubali sasa pote mbali, Mungu atawatizama. Sasa hivi utakuondoka unapanga na siku mbili tu ondoka uende zako Dar es Salaam na shughuli, basi hapo utashikwa kwanza. Bana vipi bana? Weka vitu sasa hapo ndani ya nyumba bana. Unafahamu? Unakwenda safari siku moja mbili tu, basi watu mnaanza kushikana koo. Weka vitu sasa hapo ndani ya nyumba. Sasa watu walikuwa wakienda vitani hawa hawana hichi wala kile, wanamfuata tu Mtume za salam nyumbani, kama vitu viko havipo, haya tutajua na mbele. Wako waliozuiliwa sende, watoto wadogo wamezuiliwa kwa sababu kama yule mmoja akaambiwa fajahid fafihima fajahid, alikuwa na wazee wake, akaambiwa basi hao natosha ya kupigana jihadi hapo. Wala hailingani kwamba ndio jihadi sana sana ile kule. Ambiwa na hii jihadi pia, lakini ile akaingia na fikra mtu akaambiwa yule si mmoja aliambiwa alikuwa na wazazi wake wawili, akaambiwa fafihima fajahid, basi nalingana hii, hailingani chochote kwa hadithi hizi. Sio sababu hailingani hata ile hailingani. Tayib, hadithi imekwisha hapo. Hapa katika faida zake hadithi hii, faida hii anasema qala al-Qadhi Iyad rahimahullah ta'ala, amesema Qadhi Iyad huyu, ishtamala hadithu al-babi ala ta'dhimi amri al-jihad, imekusanya hadithi ya mlango huu tuliokuwa nayo hadithi juu ya kuiadhimisha jambo la jihadi, lianna siyama wa ghairahu mimma dhukira min fadhaili al-amali, kwa sababu saumu na mengineyo yaliyotajwa hapa katika yaliyotajwa na swala ile katika fadhila za amali, amali zilikuwa tukufu. Kad adadaha kullaha aljihad hatta sarat jamiu halati almujahidi wa tasarrufati almubahati muadalatu li ajri almuwadhibi ala salati wa ghairiha. Haya yamekuwa ya kad adadaha kullaha, yote haya yamefanya kulingana aljihadi na jihadi, hata swara jamiu halati almujahid, mpaka zikawa hali zote zile za mwenye kufanya jihadi, wa tasarufati na kusarifu kwake, almubaha yalikuwa ya mubaha, muadalatun li ajri almuwadhib ala salati wa ghairiha. Yule mwenye kufanya jihadi si kama yote yale anayofanya kule, kuna sehemu nyingine atakuwa kama akakaa, sio kama anapigana saa 24 kwenye vita, lakini yale mambo yake yote mpaka sasa inahesabika yamepita. Hawa watu walikuwa walioshughulika na kuswali na kufunga kama tulivyoambiwa, mfahamu, mpaka arudi. Kwa hivyo hali yake ni nzito zaidi kuliko huyo alikuwa kasimama kuswali, kufunga na kutii aya za Mwenyezi Mungu, Huyu anakuwa katika hali kubwa ya juu, huyu mwenye kupigana jihadi. Walihadha, na kwa sababu hii, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu akasema la tastati'u dhalika. Huyu wa mwisho ambaye wewe huwezi hilo. Huyu wa pili, wa kwanza, huyu wa pili akasema nani anaweza hivyo? Huyu wa mwanzo ambaye la tastati'u akasema haya. Wafihi, na katika hadithi hii, ana alfadhaila, kwamba hizi fadhila la tudraku bilqiyas, hazipatikani kwa kipimo tu watu wakatumia kiasi. Wa inama, hakika si nyingine, hiya ihsanu min Allah, hii ni ihsani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, liman shaa, kwa Mwenyezi Mungu anamtaka kumfuatia ihsani kama hii. Wastudilla bi, na dalili kwa hadithi hii, ala anna aljihada afdalul a'mali, kwamba jihadi ndiyo amali ilikuwa bora mno, mutlaqan, bila kaidi yoyote, bila kifungo chochote, lima taqaddama taqriruhu, kwa yale tangulia kuthibitishwa kwake. Waqala Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, amesema Ibn Daqiq al-Eid, Mwenyezi Mungu amrahamu, alqiyasu yaqtadi an yakuna jihadu afdalul a'mali, qiyasi inahukumia au inapelekea kuwa jihadi ndio bora ya amali, alati ya amali ambazo hiya wasailu, ndiyo njia, liana jihada, hii jihadi, hakika jihadi wasilatun ila ilani din, ndiyo njia ya kuitangaza dini, wa nashrihi, na kuieneza, wa ikhmadi kufri, na kuzima ukafiri, wa dahdhihi, kudhoofisha. Fa fadilatu, basi fadhila zake jihadi, bihasbi fadilati dhalika, kwa sababu ya kwa namna fadhila zake hivyo ilivyokuwa jihadi, aliposema ni wasilatu ila ilani dini wa nashri, mfahamu ndio fadhila zake ipatikana kwa njia hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.